Mimi akili yangu ikiniambia tu unanizengua, basi mimi nishaanza kuondoka yani.
Eh.
By the time unaelewa kama niliondoka, labda hata nimedate watu wawili wengine mbele. Kwa hiyo
Unamaanisha nini bro?
Kwa hiyo mimi mapenzi haiwezi niumiza hata siku moja yani.
Mm.
Siumizwi na mapenzi.
Yule mtu ambaye umedate muda mrefu hivi ulimdate kwa muda upi?
Muda mrefu.
Yeah.
Nishadeti hata miaka 10, yani kuna mtu namdeti mpaka leo.
Kwa miaka 10. Lakini kati ya ile miaka 10 tayari ambayo umedate bado kuna watu fulani hapa tena.
Yani sio main yani.
Na anajichukuliaje pengine bro?
Fresh tu, kwani nani alimwambia nina mtu mwingine? Sijaimwambia wala hajui kama nina mtu mwingine. Kwa hiyo tunaishi
So nalizungumzia alafu katika zile ma interviews fulani ambazo alikuwa anazipiga anazisikia kwamba bwana vipi mme wangu, huyu boy wangu alizungumzia bwana kwamba ana mtu fulani pale, lazima pia anahisi wivu bro.
kazi ile ya maneno ya kazi yanakuhusu nini?
Lakini ana wivu bro.
Sasa wewe nikuulize, wewe umetumwa barua kazi upeleke kwa mdosi, lazima mke wako ajue content?
Ndio. Mm.
Ha?
Bro. Alafu sasa mara ya mwisho kati ya wale jamaa wote ambao umekuwa unapita nao, pengine kuna wale madogo fulani una date.
Aspiti nao mimi na date na wengine na waoa.
Ndio, sasa wengine unaoa. Kwani umeoa ngapi bro?
Nishaoa wengi. Kwani akukudenja ameoa wangapi?
Ah, bro. Sasa kati ya wale pengine ambao ushawahi patikana pale nao ukawadate, ukawaoa, yupi ambaye kuna yupo shabiki wako fulani ambaye ushaipatana pale naye bwana, ameingia pale katika kazi zako akacomment vizuri, akatuma bwana pale makopo ya love hivi, alafu ukaingia pale Instagram ukaona picha zake fresh ukafuata, alafu ikaenda hivyo.
Wapo wengi wanatuma makopakopa, oh I love you, na mimi na comment I love you too.
Mm.
Akiingia inbox pale kidogo namwangalia huyu atanisumbua akili yangu. Iweza text mpaka akachoka yani.
Eh. Eh.
Bora akili yangu iseme atanisumbua.
Eh. Ah. Sasa pale pwani bosi wangu bwana, katika miziki bwana, of course pale pwani bwana imetoa wasanii wengi sana bwana, wanafanya vizuri sana ukiwa mmoja wao. Lakini kubwa zaidi bwana ilipo kwamba nyie mastaa wanasema kwamba kuna wajamaa tayari washakuwa mastaa, sasa wana ustaa kiasi kwamba bwana kabisa hatuna umoja kabisa hivi kati ya wasanii wetu pale wa Coast hivi. Unahisi nini ambacho kinawatenga sana pale Coast?
Kututenga.
Inadaiwa kwamba hamna umoja sana wasanii kutoka pwani.
Roho mbaya tu, vijana na roho mbaya sana.
Mm.
Mpaka waanze kutapatapa ndo watafute wenzao.
Yeah.
Lakini vijana wa Mombasa wana roho ngumu sana.
Mm. Mm.
Kiasi ya kwamba yani yeye akijiona tu ashafika sehemu alafu mwenzake labda yuko step 2 nyuma yake, anaona yani ni kama basi yasumbuliwa, ni kama sijui akimpa hata collab ngoma moja labda sijui atamshusha, yani upuzi tu kichwani.
Yeah. Mm. Yeah. Yaani dogo bwana pale kama vipi ashaimba pale ngoma zake fresh, lakini katika kumsaidia pale mwenzake kumpa kolabo hivi anahisi kwamba pengine ni hatari sana katika yeye safari yake pia mziki.
Na ukiangalia basi hamfiki.
Mm. Ah. Sasa wewe unalichukuliaje kama msanii? Unahisi kwamba kuna hatari fulani pale katika ukuaji wa mziki si tu Mombasa lakini hata nchini kote bro?
Mimi nina shida moja, sijaiona mtu yoyote ni hatari kwangu yani.
Yeah.
Ndio maana hata huwa si, yani mimi niambie mtu tufanye kazi alafu aniringie basi hata wainiona tena. Kwa sababu mimi mwenyewe naweza fanya collab na mimi mwenyewe na ngoma ikawa kali.
Mm. Yeah. Yupo yote tayari ambayo ushawahi jaribu pale kumapproach hivi alafu akakuzibia sana kwamba inakuwaje? Akakataa kabisa hivi kitu kama kile.
Kuna time Jovial aliniambia kwa muda huu afanye collab na ni wa Mombasa.
Mhm. Yeah.
Nikasema basi sawa, kama kina Mario wamemfanya akafura kichwa, unaona? So lakini anisumbue akili.
Mm.
Mimi wasishindani na sidiria uzuri.
Mhm. Sasa pale Jovial wewe muapproach bwana, kama vipi dogo letu sote toka mkoa moja, tupiga miziki mizuri, unapiga ngoma poa, unapiga ngoma poa.
Kwani hawanijui?
Njoo tupige pale mziki. Alafu baadaye pale anakuambia kwamba sitoi mziki ama sitoi collab sasa hivi. Wewe ulichukuliaje hivi? Alafu ni mtu ambaye pia wewe upo karibu na yeye, pia najua kwamba nyinyi wote wasanii wakubwa tu.
Sasa shida mimi mwenyewe jeuri.
Mm.
Kwa hiyo ukinionyesha jeuri, yani mimi nishazoea jeuri, yani nishakutana na watu wa jeuri. Kwa hiyo hizo jeuri zako unazozileta nishaziona.
Mm.
Kwa hiyo fresh tu.
Fresh tu.
Tutakutana huku bwana.
Mbona poa tu.
Eh.
Sasa saizi akishatokea kwamba bwana nisamee, ile zilikuwa stori za zile zama hivi, mwanangu, nipe kitu saizi nataka tupige tena.
Ah, tunapiga.
Yaani una balaa kabisa.
Sina yani siekagi romba, nitachukia lakini siekagi yani.
Yeah.
Eh.
Unasema uuuu. Bwana anapiga story na Kelechi Africana bwana, mshikaji fulani hatari sana bwana, mfanya majio mengi tu. Na kuna kubwa zaidi pia bwana ambalo limetoka sana hivi juzi, utakuwa unalisikia bwana kutoka pale kwake mwenyewe, kitu kinajulikana kama na kumenza hivi, au sio? Na kitu fulani bwana, kitu kipya sana ambacho bwana ameweza pale ukiachia, utakuwa unakisikizia kimefanyaje bwana pale. Na kinafanya pia vizuri bwana pale katika mtandao, nitakuwa nakueleza kitu kipi hiki. Aisee bwana, endelea pale kusikiliza bwana show la Kibabe masaa ya burudani entertainment la kishua ndani ya Base 47 saa 7 mpaka saa 9. Bwana, mimi naitwa Manucho the Young Baller, napiga pale na DJ Mo kwenye Dex fresh sana. Lakini nakukumbusha kwamba kuna chapaa humu ndani tu muda mfupi bwana, nikirejea hivi wajanja wanashinda sana. Manucho the Young Baller of course. Naipiga bwana pale ndani ya masafa 103.0 Radio 47 FM. Niko pale bwana DJ Mo kwenye Dex anafanya kama kawa. Kwenye story bwana hapa leo ngome ya masaa napiga story ya jamaa fulani Kelechi bwana Africana pale napiga na story kibao sana, nieleza bwana kwamba udhaifu wake bwana upo katika sehemu moja tu. Wewe bwana unakubali sana pale vinywaji vyako, unakubali soda, unakubali wine yako, unakubali pombe zako, lakini bwana ujamaa tatizo lake kubwa sana ni pale tu kwa mtoto wa kike. Yaani yule mtoto wa kike bwana akishapita hivi tayari jamaa shayumba eti. Ah. Sai sai. Oya bwana. Kati ya pale pale tu kwanza kidogo nataka nikuchokoze kidogo. Nataka nikuchokoze kidogo.
Okay.
Unasema kwamba bwana kila kitu ni sahihi sahihi. Alafu bwana udhaifu wako sana upo kwa wanawake.
Ndiyo.
Wewe mwenyewe si ulisema. Sasa bwana inadaiwa kwamba Kelechi bwana kipindi fulani tu akishapotea hivi Kenya tu kidogo. Akakwenda kule nje ya nchi kule majuu. Kuna mtu fulani ambaye anamficha sana kule nje na ni mtoto wa kike. Sasa sikia hizo mzee.
Aha.
Maliza huu ugomvi na mimi.
Eti kwamba kuna mtoto fulani.
Eti kwamba bwana huyu jamaa akipotea tu Kenya, kuna mtu fulani ambaye anamweka sana kule nje ya nchi. Nakumbuka hizi stories zimekuwa pia kwa jamaa fulani pia, ingawa wameweza kuzipinga sana. Huyu jamaa anajulikana kama Benachi, pia zimekuwepo pia kwamba kama vipi, mbona pia na yeye pia. Sasa inadaiwa kwamba pia huyu jamaa wangu huyu Kelechi,
Nikipotea nimewekwa.
ukipotea tu hivi kidogo, kuna mtu kule juu
Fresh.
lakini yupo
Ah, yupo.
sehemu gani hizi mzee?
Ah, wataka wa Italy, wataka wa Germany.
Sijui yuko wapi, Mwafrika mzungu?
Wote
Huyu Mwafrika yuko nchi gani?
tuliachia hapo lilo.
Alafu huyu mzungu?
Naweza toka hapo nje nikapigwa bastola bure.
Lakini bwana ni kweli kwamba kabisa kabisa, yani yupo kabisa, kwa sababu kuna story fulani zishawahi kuwepo zikaandikwa andikwa sana.
Kwamba nina watoto huko.
Si watoto lakini una mtu
Sasa mi siwezi kuwa single.
alafu tunawekwa.
Kuwekwa fresh. Wewe huwezi taka kuwekwa.
Sasa mbona eh? Kuwekwa na nani bro? Samani kuwekwa na nani bro?
Wewe wajua hii story ni yako, hata sio yangu mimi.
Wewe niambie kwanza story yako bro, mimi nitalizungumzia la kwangu baadaye. Ni kweli kwamba lipo unawekwa?
Mimi ninachojua ni kwamba natafuta hela yangu. Lakini hata mama akinipa yake siwezi kataa. Sasa sijui definition yao ya kuwekwa ni kupewa hela na mama ama ni kufanyaje?
Sasa kwamba mama anakuweka.
Maana mimi naishi kwangu.
Hauishi kwa mtu, unaishi kwako.
Ngoja nikuulize, akija vacation akiniita Mombasa tukikaa hotelini mwezi mmoja nimewekwa ama tuko vacation?
Amekuweka. Aiye, mwezi moja bro.
Hotelini, sio kwangu, sio kwangu, sio kwake.
Mwezi moja, lakini mwezi moja. Si kwako, si kwake, lakini mwezi moja.
Ehe. Tuko vacation.
Alafu yeye amekuita. Alafu yeye amekuita. Hata sio umemuita.
Niko kazi.
Sasa bwana, kazi naye chumbani moja mwezi moja bro, kazi zipi zile ambazo unazifanya? Hizo ndo kazi sasa.
Kazi.
Ama hiyo sasa ndo kazi sasa yenyewe.
Kazi hiyo.
Noma. Hivi bro, uhusiano wako na Masauti ukoaje?
Uhusiano wangu na Masauti.
Nadaiwa kwamba mna bifu.
Bifu.
Bifu bifu.
Mimi siwezi kuwa na bifu na Masauti bwana.
Kwa sababu ni mwanao, kwa sababu vipi?
Yaani twajuana, hatuna uwana hivyo wa karibu, ila tunajuana, tunaongea, tunakutana.
Msanii pengine ambaye bwana unahisi kwamba fresh sana unatamani pale ufanye naye kazi bwana pale Coast, lakini hujapata ile nafasi, msanii upi huyu?
Ningesema msanii naitamani kutwangana naye mangumi siku ya Boxing Day. Huyo Masauti sasa wanipe yani. Da!
Unatamani kutwangana naye sana.
Mtwange mangumi. Kwa hiyo Boxing Day Radio 47 hapo mimi na Masauti tutwangane.
Sasa mbona utwangane na Masauti?
Si mwasema nina bifu naye.
Lakini mbona utwangane naye? Kwa sababu mimi swali langu limekuwa vipi? Yupi msanii ambaye unatamani sana kufanya naye kazi? La kwanza na bifu umesema hamna. Sasa bwana pale sehemu ambayo mimi nasema kufanya naye kazi, wewe ukasema kwamba unatamani utwangane sana na Masauti Boxing Day. Inamaanisha kwamba pana jambo fulani bro.
Kutwangana ni kazi.
Pale boxing pale ndani mtwangane pale ni kazi. Pia ni kazi.
Ndio maana Mandonga anakula vizuri kwa sababu ya kutwangana.
Hivi bro. Kwamba wasanii wengi bwana sana pale Coast mnafanya vizuri sana, of which ni stories za kweli. Kazi zenu nzuri sana zinakwenda vizuri, lakini pale bwana unapokuja pale katika views pale katika mitandao, ma subscriptions hivi, ma streams vipi, zinakuwa kwamba zinakwenda polepole sana. Kitu kipi ambacho hakifanywi hivi pengine?
Mimi naona sisi wasanii tunajituma, lakini kidogo katika usukumaji wa kazi. Ndo kidogo unapata like 50% ama 70 hata 90% ya wasanii wa Kenya wote wanajifanyia kazi wenyewe. Unaona? Sasa unapata wale wachache ambao kidogo wamebebwa bebwa na mama nini, wengine wamebebwa na wababa kidogo wanakatiwa nini, wanafanya kidogo wanazurura yani kupush kazi zao. Sasa hao wengine inabidi saa nyingine unaingia, saa nyingine imekataa. Lakini kazi lazima itoke. Sasa hao wenye ambao kidogo wanang'ang'ana kidogo ni wakali. Ila mziki wao unakuwa hauendi kwa sababu support iko kidogo chini.
Udai kwamba bwana katika pale kuna wale ambao wanasaidiwa kwa namna fulani hivi kuzurura eti kupeana mziki wao ama kusukuma mziki wao. Lakini kuna time fulani pia idaiwa kwamba mtu fulani pia ambaye alikuwa anasaidia sana kusukuma pale mziki wa Coast sana pale. Alikuwa pale gavana pale Ali Hassan Joho. Baada ya pale bwana kuondokea, ikawa bwana vitu vingi vikabadilika sana. Tunaona wasanii wengi sana pia walikuwa wanafanya bwana makolabo fresh sana na wasanii wengi wa nje wakawa wakatulia sana, wakaanza kuvipiga kimya kimya sana. Unahisi kwamba ni sababu yake pengine pia kuondokea ikachanganya karibu kila kitu hivi ama ilikuwaje?
Siri moja ya wasanii ambao wanasaidiwa wote hawajui kuimba. Sasa wale wa Mombasa hao wanawasema hawajui, ndio maana kundi likavunjika. Lakini Simdingi bado yuko na ana hela zake. Kwa nini kundi livunjike na wakati bado ana hela zake? So wale walikuwa hawajui. Wasanii wengi wanaojua kuimba support yao inakuwa chini kwa sababu ya kuwekewa wivu na wasanii ambao hawajui kuimba.
Kuna wale wasanii fulani ambao siku zote unavyozungumzia hivi, kama mimi binafsi unaposikiza bwana pale ngoma fulani, of course ipo zile tu ambazo unazikubali kwamba bwana ngoma hii fulani hatari sana. Hata wewe pia kama msanii unajua kwamba ngoma fulani ni kali. Na kuna wale pia washikaji fulani ambao bwana unamsikia ana sifa kali hivi, lakini ngoma yake pia fulani bwana hana kitu hivi kabisa. Wewe binafsi unahisi kwamba ni msanii yupi pengine pale kutoka pale kwamba jina lake ni kubwa hata kuliko kazi zake zenyewe ambazo anazifanya?
Wasanii wakubwa wapi sasa huko?
Humu ndani tu, hata pale Coast nazungumzia kwamba jamaa yupo anatajwa, lakini si eti anatajwa kutokana na kazi zake. Yaani yeye yupo kwamba ni tuseme kwamba yuko amehaipiwa sana hivi, yani kitu kama kile.
Willy Pozee Bahati, lakini Poze kidogo yuko sawa. Bahati mwanzo, Bahati ile ni hype kubwa tu, lakini kama si ule mama yake ule Diana, le kijana ni sasa ameanza kuvaa madera na kupaka lipstick.
Yuko sawa, anajaribu. Lakini hivi nikuulize, kama watoto wa kike wanavalia zile nguo za kiume, mbona bwana wa kiume wakivalia zile za kike kwamba ni mbaya? Kwa nini itokee kwamba tunawasemea kwa bwana umevaa dera wakati wana wao pia wanavalia za kwetu?
Kwa hiyo unaunga mkono?
Mimi nauliza tu.
Swali lako gumu hilo, kwa sababu kiuhalisia sisi tumeumbwa wahuni wahuni. Yaani sasa wewe utakuwaje eti soft soft, eti ghafla ghafla binvu viungo vimeanza kulegea kivipi?
Kigangsta gangsta hivi kidogo.
Maana ukivaa vazi la kike viungo ni vilegee, roho safi.
Viungo ni safi.
Sasa wewe una kiungo kipi kinacholegea?
Mimi sina kiungo kinacholegea sana.
Sasa
Wewe una kiungo kipi kinacholegea?
sina, ndio maana siwezi vaa hivi.
Ndio maana validera. Aha. Sasa bwana unasema kwamba Bahati yuko overhyped tu yani mwanangu, anaipiwa sana tu.
Hype nyingi, nyimbo zote yualia, hujulikani imba mapenzi ama anaimba gospel. Yani nakwambia ule kama si mama yake Diana, yani sasa hivi yani
Lakini bwana Diana, bwana si Diana mke wake bro.
si ujisikii mwenyewe alisema Diana Bahati mtoto wa Diana. Ni kama Bahati ananipigia.
Ni kama anakupigia. Sasa umesema kwamba yule msanii fulani ambaye kwa amehaipiwa sana ni Bahati. Yule msanii ambaye unahisi kwamba bwana hajapata ile support fulani lakini anafanya vizuri zaidi na kwa bwana anafaa pengine hivi kwamba jina lake linafaa liwepo sana kwa niaba sasa ya Bahati, tunamzungumzia nani huyu pengine?
Pozze akiacha upuzi. Akiacha utoto yani Pozze atakaa mahali pazuri.
Pozze ache utoto tu. Alafu kuna washikaji fulani pale wanapiga piga kiki sana. Inadaiwa bwana kwamba inakuwaje msanii bwana anatumia pale mwezi mmoja kupiga kiki. Alafu bwana mwezi mmoja bwana pale umepiga kiki zako tu fresh sana. Lakini unatoa ngoma inadumu kwa mwezi mmoja, ngoma ya kiki inadumu kuliko mziki. Unaamini katika kiki ili kwamba ngoma yako ufukuze hivi ama kuisukuma ifike viwango fulani ambavyo unavitamani?
Mimi siamini kwenye mambo ya kiki, ila saa nyingine anafanya.
Yeah.
Mimi ninachoamini ni mtu kuishi vile ambavyo anaishi hata nyumbani.
Yeah.
Unaona uhalisia ama the reality.
Yeah.
Msanii yoyote ile siku atajaribu kuishi vile anavyoishi nyumbani, basi nina imani yani itamchukua muda mchache sana atatusua, kwa sababu kwa mfano sasa hivi wewe uko kwenye mtandao alafu shabiki anakutukana sana.
Yeah.
Wewe kama msanii watasema wewe ni kioo cha jamii, basi usifai kujibu.
Hufai kujibu.
Kwa hiyo kesho mimi nife na depression kwa sababu sifai kujibu.
Haufai kujibu, haufai kuzungumzia masuala fulani hivyo sababu ni kioo cha jamii eti.
Lakini ukiwa mtaani mtu akikupakazia unafanyaje?
Basi.
Basi lipua tu. Ishi vile unavyoishi nyumbani.
Sasa inakuwa ni hivyo.
Hakuna cha kufeki wala nini, just live your life.
That is it.
Ukianza kufake sana, trust you me, fake side itakupea depression.
Yeah.
Na pia ukianza kuwa mkimya sana utakuja kuona da, mbona mimi najifungia, siwezi enda hata sokoni.
Au sio?
So unaona unajiweka mahali penye wewe mwenyewe yani hata unakuwa huna subra.
Umejibania mwenyewe sehemu fulani tu yani.
Huna subra hata ya mafanikio.
I say.
Kwa sababu siku zote ukiwa unang'ang'ana kupush kitu fulani, basi ukiona mafanikio hayaji haraka, red card iko, kamba ziko, unaweza kujidunga mapema sana.
Yeah. Yeah.
Ila ukiwa mtu wa kushukuru na kuenda vile ambavyo unaenda kawaida, ya kwamba leo nawahi, kesho siwahi, kesho na bana huku, kesho kutwa na hivyo, basi na imani wanamuziki wengi pia wasingekuwa wanakata tamaa haraka sana.
Au sio?
Yeah.
Sasa bwana, kwa hii miaka yote pale ambayo umekuwepo kwenye game pale, sasa hivi nadhani miaka kama zaidi ya 7 hivi mwanangu, au sio?
10 hivi nadhani.
Miaka 10. Umejifunza nini pengine kama Kelechi mwanangu katika ile maisha tu kimziki, umejifunza nini kama wewe mwenyewe?
Kushukuru.
Yeah.
Mimi nimejifunza kushukuru kwa sababu nadhani mimi ni kati ya wale wasanii wa Mombasa ambao walikuja wakashika hela nyingi yani wenyewe bila kusukumwa, bila kupelekwa na mtu yoyote.
Yeah.
Yani mimi ni kati ya wale wasanii independent ambao walifanya vitu vingi wenyewe bila kitu chochote. So katika huko basi, katika hayo mafanikio,
Yeah.
nimejifundisha kwamba mafanikio yanaweza kuja kila siku na yanaweza katika, lakini hata yakikatika, kile kilichokufanya wewe upate yale mafanikio usiwahi kiacha.
Au sio?
Yeah.
Kile kitu ambacho bwana kilikufanya sana ukapata mafanikio hivi usikiache, kishikilie kabisa.
Yeah. Yeah.
Hivi bwana, katika ile safari yako pale umepitia mafanikio, unasema kwamba umejifunza kushukuru sana. Kuna chochote ambacho unajutia sana katika ile miaka yote 10 ambayo umekuwepo kwenye game? Kipi ambacho unakijutia sana kwa kukifanya katika ile safari yako ya muziki?
Kumwamini mwanamke.
Zia tu hivi bwana, Kelechi Africana. Ngoma yako hii fresh sana imetoka bwana tayari pale, imechukua wiki 2-3 hivi na kama inapita pita sasa.
Yeah.
Pengine sofa jinsi ambavyo bwana kimefanya vizuri, ulikuwa unatarajia kwamba pengine sofa penye kimefikia, unahisi kwamba yeye ndio matarajio yako, pengine kwamba ulikuwa unatarajia kitu kama kile tu sema imefikia, ama kuna kivipi ilikuwaje wakati tunatoa hii ngoma ise?
Mimi kulingamana na experience yangu ya maisha na experience ya mziki, Vile waves zinakuaga hivi.
Yeah.
Yaani usitegemee kwamba wave itasimama wala itashuka. Wewe ukifanya fanya.
Au sio?
So mimi sinaga expectations nyingi. So mimi nafanya kwa sababu napenda.
Ndio.
Alafu mi mwenyewe ni producer, mi mwenyewe nina studio, yani mi mwenyewe full mziki.
I see. Kwa sababu tu hata time bwana, kuna kipindi fulani ulikuwa pale Kubwa Production ukafanya nao mziki, ukatoka pale, umekuja pale kwako sasa una studio zako unazifanya nazo. Yani time tu bwana, pengine tungepiga story sana. Lakini mimi nashukuru sana bwana kwa kushow up na kupiga nami story kibao sana, imekuwa vibe sana.
Ndio.
Naamini kwamba wale mashabiki wako wote bwana ambao umezoea sana kuwapatia vitu vizuri, utaendelea pale kuwapatia vitu vizuri sana. Nakupa tu kama dakika moja hivi wakaweza kusema na wao maneno ya mwisho kama vipi wanaweza kupataje pia pale katika mitandao, alafu inakuwa fresh I say.
Mimi maneno ya mwisho sina, na maneno ya kila siku bwana. Tuendeleeni kusapoti mziki wetu, tuendeleeni kusukuma chetu na tuendeleeni kusapoti mziki mzuri, au sio? Mimi nina mambo yangu mengi, nina miziki mingi, nina album inatoka ambayo inajulikana kama I Am the President, ambayo itakuwa inatoka nadhani kwenye kama si mwezi ujao, mwezi mwingine unaokuja. Ila ndani ya kama mwezi mmoja ama wiki mbili tatu hivi nitakuwa nadondosha nyimbo zingine mbili. Kwa hiyo ni mkao wa kula tu. Mimi nimesema si expect sana, mimi na expect mfurahie mziki mzuri.
Au sio? Hatari.
Yeah.
Katika mtandao vipi watakupataje hivi kama washikaji wanapenda kupiga nawe story kidogo?
Mimi mitandao yote mimi ni Kelechi Africana. Kuna yenye imeandikwa I Am the President ile, lakini zote ziko verified kasoro TikTok tu. Ila kote Kelechi Africana.
I see.
Ah.
Noma sana bro.
Yeah.
Mimi nashukuru sana ji kwa kufika bwana pale. Namtuza pale mtu shilingi 5,000 kama nilivyokuwa nimekuahidi bwana pale. Kumbuka kwamba pia ndani ya Maskani 47.